Ee Bwana, usinipatilize katika hasira yako, wala usiniadhibu katika ghadhabu yako. Unihurumie, Ee Bwana, kwani sina nguvu. Uniponye, Ee Bwana, mifupa yangu imetaabika. Nafsi yangu imehangaika sana. Lakini wewe, Ee Bwana, mpaka lini? Urudi, Ee Bwana, uniopoe nafsi yangu. Uniokoe kwa ajili ya fadhili yako. Maana kwa wafu nani anayekumbuka? Nani anayekusifu kuzimuni? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaiangalia Zaburi 6, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na ndio ambao nimeusoma. Bado tunaendelea na series ya umuhimu wa kuilinda nafsi yako, umuhimu wa kuweka nafsi yako mahali salama. Na mahali salama pekee ambapo nafsi yako inatakiwa iwe ni katika Bwana, katika Kristo. Nafsi yako inatakiwa imhimidi Bwana. Nafsi yako inatakiwa ikae katika kumsubiri Bwana, ikae katika kufanya yale ambayo Mungu ndiyo ambayo anakuelekeza. Katika nafsi tumesema ndiko kuna utashi, kuna maamuzi, kuna hisia na kila kitu. Na actually nafsi yako ndiyo ile ambayo Mungu pale mwanzo kabisa ambako alimuumba mtu wa kwanza ambaye ni Adam na Hawa, ndiyo alipulizia pumzi yake ya uhai. Kwa hiyo nafsi yako ni pumzi hai ya Mungu. Nafsi yako ndiyo inayofanya wewe ufanane na Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambapo hata Yesu, hata Mungu mwenyewe pale mwanzo, nafikiri Mwanzo moja ngapi ile ambayo alikuwa amewapa maagizo Adam na Hawa au Adam na Eva kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwamba si mtu mmoja tena, sio wawili tena, bali ni mtu mmoja. Na ukiangalia hapo, Mungu hakufanya makosa. Hakusahau kwamba hawa watu wana nafsi, kwamba wanatakiwa waambatane, wapendane, wa cling katika level ya nafsi. No, aliongelea wa cling katika level ya mwili. Mwili mmoja. Mwanadamu na mwanadamu wanatakiwa wa interact kwa habari ya mwili. Mungu anasema kilichofungwa mbinguni, alichokifunga yeye, yani meaning kwamba ndoa, alichokifunga yeye mwanadamu asikitenganishe. Haongelei nafsi, anaongelea mwili. Kwa hapa tunaona katika hii Zaburi 6 tunaona ya kwamba katika level ya nafsi pekee ndiko mahali ambapo watu wanahitaji kuponywa. Katika level ya nafsi pekee ndipo mahali ambako watu wengi huwa wanahangaika. Hapa anasema katika mstari wa 4 anasema, nafsi yangu imehangaika sana, lakini wewe ee Bwana mpaka lini? Yaani hii ni picha ya watu walio wengi ambapo wanakuwa katika soro. Soro ni katika maumivu. Wanakuwa katika hali ya maumivu, katika hali ya kuhangaika, katika hali ya kuumia, hata saa ingine katika hali ya kuumwa. Maumivu au kuumwa au magonjwa mengi yanaanzia kwenye nafsi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zetu mara nyingi ziko mahali ambapo sio. Ukisoma Zaburi ya 142 mstari wa 7 ukisoma Zaburi ya 142 mstari wa 7 inasema, kuna mahali inasema, uiokoe nafsi yangu kutoka kifungoni. Uiokoe nafsi yangu, uitoe nafsi, yes, actually mstari wa 8. Uitoe nafsi yangu gerezani, au kuna sehemu nyingine inasema kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Uitoe nafsi yangu kifungoni, au uitoe nafsi yangu gerezani. Maana yake ni nini? Nafsi za walio wengi Ziko kifungoni. Na unaweza ukaniuliza kifungoni maana yake nini? Kifungoni kunaweza kuwa ni popote pale ambako nafsi yako iko mahali ambako sio salama. Na sehemu salama pekee ni kwa Bwana Yesu. Sehemu salama pekee ni kwa Mungu. Nafsi yako inatakiwa iwe na uhusiano na Mungu. Nafsi yako inatakiwa iwe ni nafsi, ni mahali ambapo inasikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu. Unasema, ndio maana watu wengi sana wanasema, unajua kuna kitu nilifeel au nilipata hisia fulani, kwamba kuna kitu fulani kitakuja au kuna kitu fulani kitatokea ama kuna kitu fulani hivyo. Unaona? Swala sio machale, sio swala hisia, sio nini, ni sawa, lakini maanake ni kwamba umekuwa communicated na Mungu, roho ya Mungu nafsi yako imesikia kwenye roho yako wewe, ambayo roho yako wewe actually ndio ina communicate na roho wa Mungu, anakwambia 1 2 3, anakupa maagizo. Lile kusudi, ule wito, ile karama, talent au kile kipaji au gift ambayo Mungu amekupa, always anakupa wewe, akupi wewe katika mwili, anakupa wewe katika nafsi, katika ile nasema soul, your soul, ili nini? Ili iweze kumletea Mungu matunda. Sasa kuna watu wengi sana ambao unakuta ana hicho kipaji, ana talent, ana karama, ana wito, au ana kusudi fulani, lakini hafanyi. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia katika mwili kwamba sasa nikifanya mwenzangu atasemaje? Nimesikia Mungu ameniambia kitu fulani, nani wazazi watasemaje? Nimesikia kitu fulani, dunia itasemaje? Umeona? Kwa mara nyingi unakuta tunajikuta tunajirelate na mambo ambayo hatujaitiwa, mambo ambayo sio ya kwetu. Lakini kwa sababu kuna kitu ndani ya nafsi yako ambao unasikia kabisa hiki ndicho ninachotakiwa kufanya, lakini haufanyi. Unaangalia pembeni, watu, dunia, mahali, mazingira, utaonekanaje? Lakini wewe hujui ya kwamba katika level ya nafsi unatokea iwe ni nafsi, ni kitu ambacho ni sehemu pekee ambayo Mungu anataka kurelate na wewe. Ndiko pale ambako pumzi ya Mungu imekufanya umekuwa hai. Na ndio maana watu wengi wanasema ya kwamba ukiwa ni mtu wa kufanya kusudi la Mungu, kusudi la Mungu, ukijua hili ndio kusudi la Mungu katika maisha yangu na ukalifanya, I'm telling you, unakuwa hai. Nikisema hai naongelea unahuishwa, unaishi kwa furaha, unaishi kwa raha, unaishi, yani maisha yako yanakuwa very easy. Lakini pale ambako unakuta wewe una contradict na kusudi la Mungu, meaning kwamba kile kitu, the very thing ambayo Mungu ndo amefanya ili akupe uhai katika maisha yako, mara nyingi unaishi kwa shida sana. Unaishi kwa kutumia nguvu nyingi, na hizo nguvu nyingi unakuta unatumia wewe, yani unatumia kwa kutumia, unaishi kwa kutumia nguvu zako mwenyewe. Kama ni kutafuta fedha, unakuta una struggle sana. Unatafuta fedha una struggle sana, unatafuta hiki una struggle sana. Kwa nini? Kwa sababu actually hicho sicho kitu ambacho Mungu alikuwa amekuitia. Unaweza ukafanya kitu fulani kwa ajili ya kupata hela tu ya kula, lakini tafuta kusudi la Mungu, tafuta kujua kusudi la Mungu katika maisha yangu, katika maisha yako. Kwa hiyo neno kuu la leo nilikuwa nataka nimalizie ni kwamba bado tuko katika ile series ya nafsi na umuhimu wa kuilinda nafsi yako. Tunaona kabisa ya kwamba tunaona kwamba kabisa katika ile Zaburi ya 6 ni kwamba neno la Mungu linasema, "Ee Bwana, usinipatilize katika hasira yako, wala usiniadhibu katika ghadhabu yako. Unihurumie, Ee Bwana, kwa kuwa sina nguvu. Uniponye, Ee Bwana, mifupa yangu imetaabika. Nafsi yangu imehangaika sana, lakini wewe, Ee Bwana, mpaka lini? Urudi, Ee Bwana, uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili yako. Maana kwa wafu nani anayekumbuka? Nani anayekusifu kuzimuni?" Kwa hiyo tunaona umuhimu wa nafsi ambayo inahangaika imrudie Bwana. Ni Mungu pekee, ni Mungu pekee ndiye anayeiokoa nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako kama iko kifungoni, Kwa habari ya familia, kwa habari ya watoto, nafsi yako iko kifungoni kwa habari ya mume au mke, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara. Ondoa nafsi yako, mwambie Mungu aiondoe nafsi yako huko, nafsi yako iwe a free soul ambayo itamhimidi Bwana. Wewe utarelate na hivyo vitu nilivyovitaja huku kwenye level ya mwili peke yake. Tutaendelea na haya masomo kwa sababu ninaamini ni masomo mazuri sana na ni masomo ambayo yatakutoa kifungoni na masomo yatakuweka huru na utaweza kuwa ni mtu ambaye utaishi salama ukimtegemea Mungu zaidi kuliko kutegemea wanadamu. Mungu na akubariki sana. Jina langu ni Ukundi Mlelwa.